Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Hatua inayofuata, naomba familia ya Haruna Niyonzima ambaye ni mke na mtoto, naomba ujumuike pale pembeni wakati mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola akitoa neno lake la shukrani kwa Haruna Niyonzima kabla Niyonzima yeye kufunga barua kwenye siku yake kubwa hii. Asante sana mwenyekiti, karibu.
Nendeni pale. Nendeni pale.
Yanga oye! Yanga oye! Ya, kwa niaba ya kamati ya utendaji mimi mwenyewe na kwa niaba ya kamati zote za Yanga na kwa niaba ya wanachama na wapenzi wa Yanga, nichukue fursa hii kumshukuru sana Haruna Niyonzima kwa kucheza kwa mafanikio kwa miaka yote ambayo amechezea Yanga. Mimi nilipata bahati ya kumuona kwa miaka ambayo alikuwepo kabla hajaondoka, na mimi ndio nilipata bahati ya kumfuata Kigali Rwanda. Nilikwenda kuangalia mechi kati ya AS Kigali na Rayon. Alionyesha uwezo mkubwa, nikamwambia aje hotelini kufikia, akakubali kwamba Yanga ni timu yangu, nitarudi muda wowote. Kwa leo nasikia furaha kwangu kwamba aliniahidi kwamba anarudi na kweli kutupatia tatizo na amerudi, yuko hapa. Mimi niseme tu kama mwalimu kwamba Haruna alikuwa na uwezo wa kubadili mchezo anavyotaka mwenyewe. Alikuwa na uwezo wa kuelekeza wenzake tufanye kitu gani. Kama kwenye benchi la ufundi ukiwa na mtu aina ya Haruna unakuwa na kazi rahisi. Kwa Haruna peke yako nikuombee kila la heri. Najua umesoma course, una CAF license kama sijakosea. Sasa mimi niseme tu, ukijisogeza zaidi haitakuwa jambo la ajabu siku moja karudi kuja kuwa aidha kocha msaidizi wa Yanga au kocha wa timu za vijana. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa umepatia nafasi ya CAF License B ambayo ni ya kumruhusu kukaa kwenye benchi la timu za ligi kuu, utueleze wewe ni asili kwenye klabu hii. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti wetu. Naomba Haruna Niyonzima aweze kusema neno halafu tufanye kitendo kinachofuata. Asante sana Haruna, karibu.
Yanga oye! Ni vigumu sana kuongea. Yanga ni familia yangu kwanza, na niseme mimi ni Mtanzania hapa. Nimeishi Tanzania kwa amani, familia yangu imeishi Tanzania kwa amani. Wanayanga wamenipokea kwa amani na mapenzi makubwa sana. Kiukweli sina cha kuwalipa, lakini nasema asante. Kama walivyosema viongozi wangu, wazazi wangu, kiukweli Yanga ni timu ambayo nimeichezea kwa mapenzi makubwa sana. Nilikuwa nahitajika na timu nyingi, lakini nilichagua Yanga kwa sababu tuseme Mwenyezi Mungu alipenda pia. Sina mengi ya kuongea, lakini niseme hiki kitu ni kitu ambacho sitakisahau katika maisha yangu na familia yangu kwa pamoja. Nimshukuru president wetu, mfadhili wetu ambaye ni GSM, na wafadhili wengine na watu wote ambaye waliniwezesha kuishi hapa kwa amani na kwa upendo kabisa. Yanga nawapenda, lakini niwaambie siwapende peke yangu. Rwanda nzima imeipenda Yanga na inaishabikia Yanga kwa mapenzi makubwa sana. Lakini na message moja kutoka kwenye nchi yangu, wameniambia.